Right, breaking news za Margaret Okoth Ogolla, mwanamke ambaye, ladies and gentlemen, ameweza kutikisa social media baada ya kuweza kutrend kwa hii picha akiwa amesweat na huku amelalia kifua ya mwanaume. Oh, ladies and gentlemen. Sasa ladies and gentlemen, mwenye amepost hii picha ni bwana ya huyu bibi. Huyo bwana mwenye amemlalia hapo hivyo, huyo sio bwana yake. Huyo ni mpango wa kando, ni sugar daddy. Sugar daddy kwa jina Maxwell Ochieng Ogolla, na ni profesa, usisahau huyu ni profesa, my friend, mwenye amekuwa akikula Margaret Akoth Ogolla, unaona, na hajakuwa akimkula kuanzia hii siku yenye na ambayo mnamuona hapo kwa picha. Fununu zinasema hawa ni watu walianzana 10 years ago. 10 years ago. So huyu mwanamke ni mwanamke ameolewa na Victor Agwaro, wamezaa na Victor watoto, lakini Victor despite yeye kukuwa mhandsome, Victor of late hajakuwa na kazi. So ni bibi yake ndio ako kazi na ni yeye ndio amekuwa akiprovide. Sasa hiyo ikapatia bibi yake kiburi ya kucheat bwana yake, unaona. Alafu to make the matter worse, unaleta mwanaume mwenyewe kwa nyumba yenyu, your matrimonial home, unaleta mpango wa kando, unaleta sugar daddy. Na the reason why huyu mwanamke aliamua kudhalilisha bwana yake kwa kuleta mwanaume mwingine kwa nyumba yao ni kwa sababu huyu profesa ako na bibi, ako na watoto wakubwa, lakini huyu bibi ya Mr. Victor bado ni msichana, bado mwili ni moto. Zile style anapeanga huyu profesa, guys, hata nimechanganyikiwa. Zile style zenye anapeanga huyu profesa ni style deadly deadly, ni hizi style za kisasa, unaona. Anampatianga mpaka huyu profesa anatokwa na wazimu. Ukiangalia mpaka kwa picha guys, wameweza kupanda Ethiopian Airline, wameenda kukula maisha nje. Hawa ni watu labda huwa wanaenda Zanzibar, unaona, kwa sababu hauwezi panda Ethiopian Airline ukienda Mombasa. Labda walienda Dubai, labda walienda Zanzibar, labda tu walienda tu nchi nyingine, nchi ya kijirani, ili kwenda tu kujibamba. Ama huenda ikawa labda hiyo kazi yenye huyu Magi anafanyanga na profesa, labda walikuwa wamelipiwa tua wakiwa wawili, so wakiwa kwa hiyo safari waliendelea kukulana kwa sababu ni watu ati inasemekana walianza kukulana kitambo. Ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Huyu mwanaume wake, bwana yake, the real husband, ladies and gentlemen, amekuwa akilia kwa Facebook guys. Amekuwa akiposti picha akisema vile bibi yake amekuwa akilala na huyu profesa. Huyu profesa, kwa nini unanikulia bibi yangu? Ladies and gentlemen, my friend, mwanaume amelia, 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 amelia mpaka imefika mahali huyu mwanaume amedeactivate Facebook yake. Hatujui kama amejiua ama namna gani, lakini ukiangalia comment section, my friend, the way wanawake wanakejeli huyo bwana ya huyu Margaret, hey, wanamwambia my friend, kama hauna kazi haufai hata kukulana, kama hauna kazi haufai hata kukuwa na bibi. Unaona, ati ndio mwanamke afike mahali aamue kukucheat, ni mengi ndio anakuanga amepitia, unaona. So kuna video yenye na ambaye sasa Magi ambaye sasa ni bibi ya Victor aliweza kupost kwa mtandao akiwa amefungia bwana yake kwa room. Bwana yake anajaribu kutokea kwa hiyo mwanya yenye iko hapo juu, unaona, anajaribu vile atatoka ili aende amgrab, lakini amefungiwa na ndani.
Kadonjo ka.
Sasa huyu bwana akachukua
Kadonjo ka. Jabot ni Maggie.
jug ya maji
Open this door.
Unaona, akamumwagia huyo bibi akiwa anarekodi huyo bwana yake na simu ya iPhone. Guys, professor, imagine ashanunulia mpaka bibi ya wenyewe iPhone.
Nimwagie maji from up there. I'm not going to open that door if you keep on.
Once umenunulia bibi iPhone, my friend, ni nini bwana yake atamwambia asikie? Ni nini bwana yake anaweza akamwambia akasikia?
Men, hey, men, wake up. Men, come here. Men, please gather here. Have you seen what is trending here on Facebook? If you haven't seen it, guys, please, please, you are using the wrong Facebook. A married woman has taken a selfie of herself sweating after receiving great services from someone who is not her husband. And I repeat, a married woman has taken a selfie of herself sweating after receiving great services from someone who is not her husband. Men, you'll never satisfy this gender. This gender was created while we were sleeping. You'll never satisfy this gender. And I'm now convinced that this gender did not only talk to snake about an apple. They discussed a lot. They talked much. They discussed a lot. They even agreed never to give man peace. They signed that contract. Don't give a man peace. That is the contract they signed. God sent her to be a helper. When she met Satan at the gate, in the Garden of Eden, while she was taking that apple, one thing that the Bible did not show us, snake and Eve talked much. And one of them was, never give a man peace. That is why a woman will try to calm you down when you are stressed. When you are stressed, she will try to bring you happiness while you are stressed, and then stress you when you are happy. You see? Their work is just to twist, twist, twist this thing. And the worst part is that, guys, the worst part is, the most hurting part is, after this man has slept with this married woman, the man wrote a text to the husband, telling the husband that I can even fuel my car to come to your hometown and knock your mother. The audacity. The disrespect. Women. Hey! Guys, if you see marriage out there, tell marriage that we'll meet 2050 or even 20, in fact 2100. Two, is it 2100 or 2100? Something like that. That is when we'll meet. Hey! Married women. In fact, women. Fear women, guys. Someone was arguing with me. Someone was arguing with me, saying that it is men who started cheating. Men cheat. No, he was saying that men cheat. That is why women are triggered to cheat. You should know one thing, guys. For a man to cheat, this man will spend a lot. For a man to cheat, he will spend. It costs men money to cheat, much money to cheat. Because let's say a married man has met a college student or university student. They love to meet somewhere in a restaurant. This man will cater for the bills. The Uber, where they will sleep. The man will take care of all the expenses, the bills and everything. How much does it cost? How much does it cost a woman to cheat? How much does it cost a woman to cheat? Nothing. It only costs a woman showering and dressing up and showing up. That's all. That's all. That's all. That is why it is easier for women to cheat than men. Men rarely cheat because of spending. Women, it's easier for them. Why? You just tell her blah, blah, blah. Pin location, you'll pay for the Uber. Agreed. Once everything is done, For a man to cheat, a man has to spend. But for women, all they do is just to take a shower, dress, and show up. Another day, in fact, another afternoon, to remind you to fear women. You will never please this gender that was created while we are sleeping. You will never please them. Whether you give her money or what or what, they will still cheat on you with someone who is having what you don't have. If you have that money, She must cheat on you with someone who is not having that money. And if you don't have muscles, she will still cheat on you with someone who is having muscles, six packs. If you decide to go to the gym, she will cheat on you with a gardener. Like, men, love yourself.
Tunaambiwa school fees ni profesa analipa ya watoto. Kila kitu ni profesa. Huyu profesa hata kwake nyumbani inasemekana hata juu watoto ni wakubwa, hata ni kama hata ashughulikangi huko. Ye amefocus na huyu mwanamke huyu Maggie, kwa sababu zile style anapewangwa ni zile style za kisasa, style deadly deadly, Scorpion kadunga, kifo ya mende, umbwa kagoma kwenda, hizo style za wheelbarrow, sijui nini, helicopter, hizo zote, hizo style zote zote hizo mpaka za kunyonywa. Mwanamke kama huyo ni nini hauwezi mfanyia? Na mwanamke ni muyang, mwanamke ni msoft, mwanamke bado ako na joto. Lakini profesa mwenyewe ukimwangalia, my friend, amevalia macho ine, hata aoni, ni uzee, lakini pesa anatoboka. Hey, wanawake walisema mwanaume ni wallet, tafuta pesa eh? Ama kosa pesa ndio ujue tabia za mke wako. I am telling you, huyu Mr. Victor Agwaro sasa hivi kwa sababu tu ya kukosa kazi amejua tabia za mke wake, mke mwenye alitolea mahari, mke mwenye na ambaye ni legal wife, all of a sudden amemgeuka tu kwa sababu ya njugu za kuonjeshwa. Sasa hivi ukiangalia wanawake wa wenzake, wanawake wa marafiki na pia vilevile wanawake wenye na ambao wamejileta kwa comment section, wana praise huyu mwanamke wakiambia huyu mwanaume hata aende afanye DNA kwa sababu kuna possibility hata hao watoto sio wake. Utazalia aje mwanaume mwenye ajiwezi watoto? Hivyo ndio wanawake wanasema, utazalia aje mwanaume mwenye ajiwezi watoto wakati watoto baba yao ako na ako na pesa? Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu hata kwa mzazi. Huyu mwanaume inasemekana, my friend, si mara moja, si mara mbili, amekuja kwa nyumba akakuta nyumba inanuka ngono. Majirani wamekuwa wakimwambia kwamba ati bibi yako kuna mwanaume anakujanga na yeye, wanajifungia kwa nyumba, lakini huyu bwana hajawahi taka kudoubt bibi yake despite kusikia hiyo harufu ya ngono kwa nyumba, hajawahi taka kudoubt bibi yake kwa sababu bibi yake ni hardworking. Yeye ndio the reason why wanakula kwa nyumba. Hata labda zile nguo zenye huyu bwana anavalia ni bibi anamnunulianga. Sasa bibi kama huyo utaanza aje kumpiga vita ati wewe unanicheat? So inasemekana, ladies and gentlemen, wakati aliamua kuconfront bibi yake akamwambia, hapana, hii harufu inanuka kwa hii nyumba si harufu ya kawaida. Wewe unaleta mwanaume kwa hii nyumba, hii nyumba inanuka ngono. Hapana, harufu yenye iko kwa hii nyumba ya mwanaume si harufu yangu. Inasemekana huyu bibi walivurugana wakavurugana mpaka bibi akakasirika, akaamua kutumia bwana yake hii picha yenye mnaona akiwa amesweat. Bwana hakuamini, bwana hakuamini kuona mwenye ako kwa picha ni mtu anajua. Alafu to make the matter worse, bibi alikuwa amesweat na ukiangalia kwa forehead kuna maziwa maziwa. So inamaanisha, my friend, huyu bibi aligongwa tu proper, alipewa vitu mpaka akamwagiwa kwa uso. Na kwa sababu huyu bibi hajawahi experience mautamu kama hizo zenye na ambazo ali experience hiyo siku, huyu bibi akaamua kujipiga picha akiwa amelalia huyu profesa, aiweke kwa simu, awe anaiangalia hiyo picha, unaona, iwe kama kumbukumbu, awe anakumbuka nayo profesa, juu labda kwa maisha yake hajawahi experience hiyo. Oh my God! Alafu unarudi unatumia bwana yako. Sasa bwana inasemekana alishindwa kuvumilia machungu Yenye aliweza kusikia kuona kwamba bibi yake amekuwa akikulwa na hata kuna possibility watoto wenye wamezaa wasikue wake, huyu bwana aliamua tu kuanza kulia, my friend, akakuja kwa mtandao akaanza kuanika kila kitu kwa mtandao, akilia akilia akilia. Huyu bwana for the last 2 days amekuwa akilia kwa mtandao, alafu all of a sudden amedeactivate Facebook account yake. Hatujui kama ameenda kujiua ama ni nini kibaya kenye kimesababisha adeactivate account yake, na huku amekuwa akilia akiexpose mpaka messages za bibi yake, jinsi ambavyo bibi yake amekuwa akimfanyia. Oh my God, ni uchungu. Ni uchungu sana, ladies and gentlemen, wale wanaume wenye na ambao mumeoa mabibi wenye hawana akili. Bibi kazi yako ikiisha, bibi yako anakukalia, my friend, anaanza kulala na wanaume kiholela holela. Hiyo damu ya umalaya, my friend, kwa nyumba yako wewe mpenzi mtazamaji mwenye unanitazama, na ikemea katika jina la Yesu, nasema ishindwe. Haina haja wewe mwanaume, my friend, uletewe ukimwi kwa nyumba na bibi mwenye na ambaye, my friend, uliweza kumchagua kwa wanawake wengi zaidi, ukaona huyo ndio ameweza, alafu huyo mwanamke anaamua kulipisha mabaya kwa mazuri. Kama kwa kweli huyo ni bibi yako na alikupenda kia kweli na kihaki, anafaa kukuombea na kukusupport mpaka ile siku Mungu atafungua vilango. Mwanaume ni muhandsome, bwana yake ako sawa, lakini tu milango zake za kupata kazi hazijafunguka. Lakini kusikia ya kwamba ati amekuwa akidate professor for the last 10 years, so inamaanisha hata hiyo kitu, my friend, yenye umekuwa ukikula ni reject, my friend. Hiyo kitu hata haina ladha, hata watu wanashangaa vile huyu mwanaume amemanage kukaa na huyu mwanamke hiyo muda yote bila ladha. Kitu imegongwa miaka 10, my friend, hapo kuna kitu umebakishiwa kweli. Ai, wanaume wengine huku nje, my friend, mnapitianga, ai, unawahurumia sana. Umekaa na mwanamke unamulala, mwanamke unamuita bibi yako, kumbe unagongewa. Unagongewa na sio mayai. Ni uchungu sana. Ni uchungu sana kwa wale wanawake wenye mna praise huyu mwanamke mwenzenyu, mkimwambianga umefanya vizuri sana. Kama kuna kitu inafurahishanga wanawake ni kuona machozi ya mwanaume. Manake wanaume wengi sana huku nje wanajulikana kwa kutesa mabibi zao, kuwapiga na hata kuleta wanawake kwa nyumba. Mwanaume anaweza leta hata mwanamke kwa nyumba na akufukuze kwa bedroom, alete malaya kwa nyumba, amkulie kwa hiyo nyumba, na nyinyi mfukuzwe mulale kwa bedroom na watoto kwa sitting room, sorry, wakati yeye anajibamba na malaya. Wanaume wako hivyo. Sasa wanawake wenye na ambao labda walipitishiwa vitu kama hizi, ama wenye waliona mama zao wakipitishiwa hayo mateso, sasa wanafurahia, wanafurahia. Wanafurahia sana. Hawajui ya kwamba si wanaume wote wako na hizo tabia. Mwanaume mwenye ako na hizo tabia huyo ni yeye, lakini usiweke wanaume wote kwa sak moja useme ya kwamba wanaume ni wabaya. Hapana, hapana. Mtu kama ni mubaya ni mubaya tu, na mwanaume wa kucheat hata cheat tu. Unaona, hata umfanyie nini hata cheat tu. The same na wanawake. Mwanamke wa kuhanya tu ni wa kuhanya, lakini mwanamke yeye mwenyewe akijiambia ya kwamba mimi siwezi nikahanya bwana yangu, ama siwezi nikakubali mwanaume mwingine aniingie, mwili yangu ni temple ya Mwenyezi Mungu, na kwa sababu nilikubali kuolewa na huyu mwanaume ni lazima ni protect love ya bwana yangu. Unaona, na dignity ya watoto wako, si kuchanganya changanya tu damu huku. Wewe mwanaume, wakati unaenda kulala na bibi yako, kila saa unapolala na bibi yako unajikuna kuna tu head ya kitu chako, unashinda tu kijikuna kuna, unashindwa ni nini mbaya. Kumbe wewe umekuwa ukichokora kwa cocktail ya wanaume wengine. Huyo mwanamke wako, my friend, Amejaa DNA za wanaume wengine, DNA ambazo zimewachwa pale zenye anamwagiwanga, kwa sababu hao wanaume wazee wazee, wacha nikuambie, miaka zao haziwakubalii kulala na mwanamke na kondom, haziwakubalii. Wanataka kurudishwa wayang, wanataka kulala na damu moto moto, ndio ili at least miaka zao ziongezeke. So sioni kama ama hakuna vile mwanamume mkongwe anaweza tumia pesa zake hizo zote mpaka ananunulia mwanamke iPhone, alafu ati ariski kwa kulala na huyo mwanamke bila protection. Hiyo ni kama unakula switi na karatasi, my friend, wakati switi yenyewe iko katikati ama iko huko ndani. Utasikiaje utamu wa switi na unakula na karatasi? Kwa hivyo ladies and gentlemen, tuombee sana huyu mwanaume kwa jina Victor Agwaro. Mke wake Margaret Akoth Ogolla ameamua kujidhalilisha baada ya kuleta a Professor Mr. Maxwell Ochieng kwa nyumba yao, akakuliwa kwa hiyo nyumba na akajipiga picha kwa hiyo nyumba. So bwana anasema hata ukiangalia hata wall, kila kitu kwa nyumba ni nyumba yao. The same house yenye amemwagiwa maji ndio the same same house yenye na ambayo bibi yake amekuwa akikuliwa. Ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Let us hope for the better. Wacha tuseme kwamba huyu jamaa ako uhai, hajajifanyia kitu mbaya, kwa sababu mwanaume kama hana kazi, hana pesa, wacha nikwambie, na bibi yake amekuliwa. Huyu bibi ni bibi, hata mkisameheana huwezi, utakuwa tu una imagine tu vile alikuwa anafanywa na huyo mzee. Ai, mimi hata wale wanaume wenye mnarudianga mabibi wenye wamekulwa, ai, hiyo feeling ni mbaya. Ai, mwanamke mwenye amekulwa na mwanaume mwingine, haki kusema tu kweli, ai, hata kama mlikuwa mmeachana mkirudiana, ai, hiyo ndo hata iwezi waka. Siku moja hata unaweza amka tu usiku na umchinje, hata umkatakate, my friend. Ai, ai, hapana. Ai, aje. Ai, hiyo ni ai, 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 ai. Hey. Ai, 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 ni uchungu. Hata sijui maoni yako ni gani we mpenzi mtazamaji. Wacha nisikie maoni yako ni gani hapo kwa comment section, au vipi? Na mjue nawapenda sana mimi wenyu hapa hivi Jackson 254 TV. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.